Nilikupenda ila dunia imekupenda zaidi, imekupenda zaidi.
Shoga zangu, yaani wewe amini leo nimetoka vijiti huku vitatu na huku vitatu, sijui unaelewa? Hamna kuzaa hapa mwanzo mwisho.
Usiniambie.
Kwamba hiyo vipi shoga yangu?
Na sio vijiti tu shoga yangu, hata kuolewa hamna kuolewa. Wewe unasema kijiti, mimi nataka nikatoe hadi uzazi wenyewe tumboni kabisa niutupie huko. Na sio kuzaa tu shoga yangu, hadi kuolewa katika kundi hili hamna kuolewa. Kama tulivyosema ndo vile vile. Nimeona mtu kaka uchochoroni siku hapo anatongoza mtanijua mimi nadhani mnanijua. Sina ngoma za kukaanga.
Mchafu.
Maana hapa tunaongea vizuri, tutoka hapa tukashaba na uchochoroni huko, anatongoza mwanamume anamdanganya, wewe mimi nataka kunizalia unizalie, sasa nimuone mtu. Mimi ndio maana naenda kutoa kabisa, sitaki shobo na mtu. Sasa wewe nashangaa mwanamume akikudanganya basi unaenda kutoa. Utaniambia nini? Na kati kijiti kutoa rahisi, kama ulienda kwako utashindwa kutoa.
Mwambie huyo. Ndio hapo.
Huko tunatuzingua na shoga yangu. Huo babaifu. Hapa kwenda kukitoa shoga yangu tuliojana vizuri.
Ndio maana yake. Tukiolewa mwana mtu nakuwa mzee, vinguo vile vyetu vile tutakuwa tuvai ndugu zangu.
Hatujiachii.
Pambe
Ukipita mke wa mtu, mke wa mtu inahusu. Haihusu hata kidogo shoga yangu.
hata hisia. Pambe zangu hapo ndo mambo tunayotaka sie. Waolewe hao ila watu wache kidogo.
Si watu wache. Ila amezao tunapita nao kama kawaida.
Yesu!
Haturembi.
Hakuna mtu kuolewa kwanza ujana hadi uzeni.
Mikakati iko pale pale. Lakini wewe mikakati ndio unataka kuivunja kwa sababu hapo hujafanya chochote. Wewe ukitaka kula ujana vizuri kautoe huo uzazi uliokuwa tumboni ndio utauona ujana. Yaani ubebi mimba wewe unakula tu ujana mpaka uzende, hapo nitakuamini. Lakini kukaa hivi hivi hata mume ukipata bwana hapo sana kudanganya nataka nikuoe nizalie, si unatoa vijiti hivyo.
Ah, mama, kwanza nimefarijika kukukuta mama yangu.
Karibu.
Asante. Unajua tena shughuli shughuli za hapa maisha, kutoka mara umeenda huku, mara umeenda huku, unakuta mama yako unamwona tu kwenye simu. Lakini unaendelea vizuri eh?
Niendelee vizuri, namshukuru Mungu.
Unamshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si ndio mama eh?
Eh.
Sawa mama. Sasa mama, nikaona kwamba leo ni siku special ya kuchange motion. Zile kelele zako wakati unanipigia kila siku, mwanangu Kiwewe, mchaga wa Kishumundu, mwanangu mbona simuoni mkwe wangu yuko wapi? Hauoi, sijui uniletei. Nikaona zile zilikuwa zinanigasi, zinanisumbua sana. Unajua sisi watoto wa kiume ukiwa unagasiwa oa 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 oa, kuna kipindi tu wewe mwenyewe utataka kuoa tu. Yaani ikifika automatically unataka kuoa tu. Sasa leo mama, nimekuletea chombo, chombo kwa hewa. Mama huyu anaitwa Mima. Mtoto hata mama, si umekiona chombo?
Nakiona.
Umekikubali?
Nimekielewa.
Umekielewa eh? Hapo mama hajasimama mkweo hapo. Ukisimama ardhi yote inatikisika. Yaani hapa nimekuja na bajaji, bajaji pancha mara tatu.
Mm.
Psss, tunaziba inakwenda mara tatu. Mima, huyu ndo mamangu mzazi. Mzaa chema. Umeniona gentleman kanizaa huyu. Kwa hiyo mama, mimi ndo naoa huyu. Nahitaji kuoa. So unahitaji kuoa, yaani naoa hivi suni.
Karibu.
Asante.
Ni chombo mwanangu, umechagua.
Nimechagua eh? Kumbe sina mbambamba eh?
Hauna kabisa.
Eti eh?
Wewe nimemuelewa sana.
Umempenda? Mima, maimanza.
Asante. Mpenzi wangu, nimefurahi kusikia hivyo.
Na.
Kwa hiyo umekaa na mama yako ndo mnapanga niolewe.
Ndo tupange vikao vitaanza lini ili mradi engagement kwi tunafunga ndoa tunaenda fungate fresh.
Sasa tu nikwambie, mimi muda wa kuolewa sina.
What?
Sina mpango wa kuolewa leo, kesho wala kesho kutwa.
Mama msikilize mkweo ananikataa.
Kwani mlipotoka huko mlikuwa hamjakubaliana?
Mama, tia neno hapo. Tumekubaliana tuende kwa mama nikakutambulisha. Mima unanikataa mimi.
Wewe mimi sio mtu wa kuolewa. Niangalie vizuri kwanza. Alikwambia anataka ndoa na?
Nakataliwa ukweni kwa mama yangu.
Wewe vipi?
Makubwa.
Surua. Ngingu ndifu. Nyuku yenda ngashtuka. Mama mbona kanikataa? Wewe umwambie kitu chochote, ungemforce, ungemlazimisha, ungemwambia ule wanaye huyu ni bikra.
Mimi nashangaa.
Eti bikra, huyu ni kigoli.
Mimi nashangaa mlipotoka huko hamjakubaliana.
Mama, mbona unataka kumwambia mama yangu jamani?
Vipi mimi mbona Una pumzi zinakushuka shuka, imekuwaje shoga yangu?
Kuna mtu kanichanganya, yani kanichanganya, kanaribia siku tu.
Shida nini mwenzetu?
Kuna mkaka fulani kanichefua anakuja kuniambia mimi masuala ya ndoa, sijui kuolewa. Mimi nakuolewa wapi na wapi shoga yangu?
Mazito shoga yangu. Ndio imefikia hatua hiyo?
Na ananichanganya tu. Hebu kwanza hivi John kwa.
Yeye ndio fungua dimba shoga yangu, kaolewa leo.
Kaolewa?
Ndio maana yake. Unashangaa kitu gani shoga kaolewa?
Sasa kaolewa vipi?
Kaolewa shoga yangu.
Nina babaifu tumekubaliana watu watatu, chafu tatu. Tusiolewe mpaka uzeeni. Kulikoni eti nakanigeuka?
Ndio hivyo ameolewa.
Makubwa.
Shoga yangu, zama sasa hivi zimebadilika. Upo shoga yangu, mimi mwenyewe nataka niolewe.
Na unaolewa? Mbona mnanichanganya ni kwa mimi mmenigeuka?
Nitakuletea mwenye sala utembeze shoga yangu, na mume shemeji yako nitakuonyesha. Upo?
Mungu wangu, mbona mnanichanganya nyie?
Ndio hivyo shoga yangu.
Wababaifu jamani nyie.
Habari ndio hiyo. Tumetoa vizazi tusiwe navyo na kuolewa tusiolewe shoga yangu.
Naona nichanganya tu sasa hivi.
Sio kweli. Tunaolewa vizuri na sare nitakuletea na shemeji yako nitakuja kukuonyesha kama ulikuwa huna habari.
Toka hapa bana.
Habari ndio hiyo shoga yangu. Hii nipishege mie. Halo shoga yangu. Nakusubiri hapo tunaposimamaga kila siku shoga yangu. Basi fanya haraka. Basi poa, usiniweke basi, mimi nakusubiria basi. Pale pale ndio tunapokutanaga. Haya poa, fanya hivyo basi. Haya poa.
Muda, unajua sisi watu tunafanya kazi kwenye serikali, twende timetable.
Anakuja sasa hivi, nimpigia simu sasa hivi anakuja.
Ah, okay. Hamna shida. Nakupenda unajua.
Mimi nakupenda pia.
Umeona?
Yaani nakupenda kuliko unavyonipenda. Shoga yangu. Shemeji yako ndo huyu. Nilikwambia nataka kunioa kipenzi wangu, namkubali nampenda kidali.
Sio anaitaka kukuoa, anaenda kukuoa.
Upo?
Anaenda kukuoa mwenye mifedha yake.
Ndio mpenzi wangu wa sasa.
Si watu shoga yangu. Huyu si ndo mwanaume nilokuambia mimi nimemkataa.
Sasa unasema umemkataa. Mimi nimemkubali. Kuna kosa au kuna cha ajabu kitu gani?
Hakuna kosa, hakuna kosa, hakuna kosa.
Si watu shoga yangu, hata wewe unanifanyia hivi.
Bibi, mimi niliyajua hayo, sikuyajua. Kama wewe ulimwacha sasa tunamchukua tena ndoa kesho kutwa tu.
Nikwambie mke wangu mtarajiwa, Unajua wahenga wanasemaje?
Niambie mume wangu.
Ukikiona cha nini atakipata lini?
Mwenzako anasema atakipata lini?
Wewe nikwambie mke wangu mtarajiwa, Si watu.
Niambie.
Huyu ni yule mwanamke ambaye alinikataa mbele ya mama yangu mzazi, mzaa chema. Aliniambia huwezi mimi ukanioa. Wewe huna hadhi. Kwanza alisema wana masharti yao. Sijui wana masharti hiyo ya mganga, sijui ya witch doctor. Lakini leo hii umenipata wewe, tunaenda kwenye ndoa. Umeona tunaenda kuoana. Kwenye fungate litakuwa la maana. Tena kwenye harusi yetu nikwambie, Mima, niangalie vizuri. Kwenye harusi yetu pale, watu mashuhuri, wasanii mbalimbali, wadau mbalimbali watakuwepo. Pale atakuwepo pale, atakuwepo Mwijaku, atakuwepo pale Baba Levo, B Levo. Pale atakuwepo pale Steve Nyerere mwenyewe pale. Bila kumsahau msanii Bambo atakuwepo, KINGWENDU. Vile vile MC wa shughuli hii atakuwepo Mtanga, Mtangalile. Bila kusahau wadau mbalimbali. Anamelemeta, anamele taki wewe, anamelemeta. Mke wangu ni busu, ni chumi. Asante. Nikumbatie mke wangu.
Si watu shoga yangu, si watu sasa mimi.
Shoga yangu umemkataa, mimi ndio hivyo shoga yangu.
Ah, mama Mima. Mima jamani, ulinikataa mimi Mchaga wa Kishumundu. Oh, utaki kuolewa na mimi, si ndio Mima eh? Wewe Mima, nilikupenda ila dunia imekupenda zaidi, imekupenda zaidi. Ulinikataa mbele ya mama yangu. Wewe Mima ni nunga yembe. Wewe ndunga yembe. Umeona? Uolewi Mima. Bye. Ciao.